Yo, it's another beautiful day to learn something new. Okay, kwa maisha yako umeangalia, umeona vitu haziendi vizuri. Either una experience a lot of delays, kuna a lot of stagnation, kuna a lot of rejection, na umeangalia ukaona nyota yako ndio shida. So ukaamua wacha uende utafute msaidizi ya kusafisha nyota ama ya kurudisha nyota yako. So wewe na ukaamka vizuri, ukaenda either kwa pasta wako akuombee, ama ukaenda kwa mganga juu ulisikia huo ndo anajua kufunga mambo ya nyota, ama ukaenda kwa wale walimu wa dini, masheikh, wale wanasemanga wanasafisha nyota. Umeenda ukapewa concoction, vitu mbili tatu, ukaambiwa hii dawa enda ufanye hivi nayo, alafu either vitu zako hazijawaka, hakuna kitu imechange, ama number 2 vitu zimekuwa mbaya zaidi, ama number 3 imework for siku kidogo alafu vitu zikaharibika tena, na sasa you are back to square one, na unashangaa shida iko wapi? Is it that nyota yangu imepotea kabisa, ama sinanga nyota, ama kunaendaje? So shida si ati hauna nyota, ama shida si ati nyota yako imeibiwa. Ile kitu shida ni unakosa kitu inaitwa knowledge. The Bible says my people perish for lack of knowledge. Sasa bila ile knowledge ndio maana unateseka hivi. Na si ati nasema wewe ni mjinga ama hakuna kitu unajua. Knowledge ni kumaanisha unaelewa vile vitu zu happen. Kuna vitu mbili tatu unaelewa. Ya kwanza unafaa kuwa unaelewa ni nyota yako ni gani. Because kama hujui nyota yako ni gani, unaenda kutafuta nini? Unaenda kurudisha nini? So it's very important kwanza uelewe nyota yako ni gani. Number 2, tulisema ukiona nyota yako iko na shida, imeibiwa, imepotea, iko slow nini, kuna delay, kuna rejection, kuna whatever shida yote uko nayo, unajua kuna kitu inaitangwa blockages. Kuna vitu zenye zina block path yako, vitu zenye zina block nyota yako, ndio una experience ile mashida una experience. Unafaa kujiuliza hizi vitu ni gani? Hizi blockages ni gani? Sorry, because ukienda kurudisha nyota ama ukienda kuoshoa nyota, ile kitu mnaenda kufanya ni kutoa hizo blockages. Blockages zo work kama vile ushaona mtaro ya maji hapo maybe kwenye unaishi ama kwa barabara yenye unapitianga, unakuwa na mtaro wa maji hapo kando. So hiyo mtaro kuna time unapatanga maji imeblock hapo, haiflow because kuna watu wamerusha matakataka kwa hiyo mtaro, machupa, mavitambaa, mamawe, mamchanga, so zimeblock hii maji flow. So mkitaka hii maji flow, mnakujanga mnatoa zile mamchanga, zile mamawe, mtaro inakuwa safi, maji inaanza kuflow. So it's the same same thing when it comes to blockages. So kuna vitu zimefunga nyota yako na lazima utoe hizo vitu ndio kuwe na flow, nyota yako irudi. Unaweza pata maybe ni generational curses, unaweza pata ni ile environment yenye huko, unaweza pata kuna maspirit kadhaa hapo ndani, mademoni kadhaa hapo, na lazima hizo vitu zitolewe ndio nyota yako irudi. Unahitaji yako ka knowledge at least kujua blockage zako ni gani na zinafaa kutolewa aje, ndio ujue kama utaenda kwa pastor ama kwa mganga ama kwa mwalimu wa dini ama kwa masheikh ama utakuja kwa Bonnie. Ndio ni vizuri kukuwa na hiyo knowledge. Ndio unaweza kuwa na shida na nia yako ni kutafuta solution, but ile place unaenda kutafuta solution inakuletea mashida mengi zaidi. Because unaweza enda maybe kwa pastor ama kwa mganga ama kwa mtu mwingine, alafu ukifika pale akufanyia kitu like hautaiendelea bila yeye. Every time unataka kufanya kitu lazima kwanza urudi kwake. Every time ukipata pesa lazima urudi kwake kumuuliza sijui nini nini nini. So huyu mtu anakuwa amekufunga. Hivyo ndo unasikiaga kuna mtu alienda kwa mganga akafungwa, ameishi huko. Mtu mwingine chacha amefungwa, ameishi huko. Anapeananga mshahara yake yote huko, akinunua magari anapeana. Mpaka yeye anakosa kujibakishia kwa sababu huyo mtu amefungwa huko na hawezi jitoa. Okay? So kama uelewi ile solution yenye unataka inafanyika nini, kama ule mtu mwenye umeenda kukusafishia nyota ama kukusaidia kurudisha nyota yako hawezi kuexplainia ni nini anafanya, mbona anafanya hivi, umenipea hii kitu, niyo hii kitu inafaa kunisaidia aje? Kama hawezi kuexplain kitu kaa hiyo, unafaa kukuwa very careful. Okay? And then lastly, unafaa kujua sawa, umerudishiwa nyota ama umesafishiwa nyota, so what next? Nini inafaa kuhappen? Ni nini unafaa kuona ndio ujue nyota yako iko sawa ama nyota yako inarudi ama vitu zina change. Lazima ukuwe na signs, unaweza angalia hivi nyuma uone. So tumesema kitu ya kwanza, lazima ujue nyota yako ni gani. Number 2, zile blockages zimeaffect nyota yako. Number 3, zinatolewa na method gani? And number 4, zikitolewa ni nini ita happen? What will you look at useme nyota yangu imerudi? That's why unapatanga ulienda kusafishiwa nyota ama kurudishiwa nyota, umetumia pesa zako huko, umetumia time yako huko, but umekaa tu, hujui unafaa kuongojea miracle icome, kitu ihappen, ama unafaa kuona watu wenye walikuibia nyota wakianguka, ama like hata hujui, wewe uko tu hapo, hata hujui kama kuna kitu ina change. Ama ulikuja ukaambiwa, hey, unajua kwenyu kuna mtu anakuroga ama kuna mtu anachukua nyota yako anatumia, sijui anafanya nini, but haukuambiwa ni nani. So hujui kama huyu mtu bado anaendelea kufanya kenye alikuwa anafanya ama imeacha, ama yako ikirudi yake itamuaffect aje. Like hizo maswali zote ni vizuri ukuwe na idea ya ni nini ina happen. I know vitu happen different kwa watu different, but ni vizuri kujua what it is that you're expecting. Okay? So ukisema ni kusafishwa nyota, si kwenda tu ati juu umefikiria kichwa yako imekwambia una nyota, sasa umeenda kutafuta nyota, sijui kusafishwa nyota. Be very careful. Na ndio unaonanga sometimes unaweza toka place moja uende place nyingine. Umetoka kwa pastor leo, kwa mganga kesho, siku nyingine unaenda sijui kwa nani, unasikia sijui mama mgani anaombea nanga, unaenda huko, unasikia sijui mganga mgani alisaidia nani, unaenda huko, utaishi kuzunguka, but wewe kwa life yako hauoni kitu ina change. Ama ushaisikia mtu akisema ati, oh, mimi tangu niende sijui wapi ndio mambo yangu iliharibika kabisa. Ama mtu anakuja ina happen kidogo, una relax, unatwangwa tena, kwa hujui unafaa kuprotect hiyo nyota yako aje. So it's very important to have the knowledge, ujue what it is that you're getting yourself into. Unaweza jipata umeingia kwa vitu zingine zenye kutoka itakuwa ni ngumu sana. Na siku hizi kuna watu wengi wanatakia watu advantage spiritually. Umesikia watu wakiongea, that's why unasikia watu wa kanisa wakicomplain, oh, nimeishi kutoa pesa, hakuna kitu ina happen, nimeomba, hakuna kitu ime happen, nilienda crusade mahali fulani, sikupona. It's important. Okay? Pia ni important kujua how your life will change na nyota yako imerudi. Will things continue being the same? Will new things come? Kuna milango mpya itafunguka ama ni zile tu za kitambo? Like you need to have an idea what it is that you're getting yourself into. So usiende tu kusema ati unaoshewa nyota na hata hujui ni nini inaendelea. Unaweza jipata umeingizwa kwa places zingine utaweza kujitoa, na hata ile nyota ulikuwa unafikiri iko nayo iende sasa ibiwe vizuri, utumike vizuri. And I'm not trying to scare anybody, I'm not trying to fight anybody. Si lazima ukuje kwangu. Unaweza enda kwa mtu yote. Unajua ni vile tu naonanga watu wengi wenye wanakuja kwangu, nasikia huyu mtu ametoka kwa pastor fulani, ametoka kwa mganga fulani, ametoka kwa maalimu fulani, ametoka kwa wazee fulani, sijui kurudisha nyota zijawaka, alafu anakuja kwangu. Na sometimes unapataga mtu ameingizwa places zingine so deep mpaka mimi naona kukutoa hapo kukurudisha penye unaweza saidikia, it's a very long process. Ama unapata mtu amejaribu, ame lose hope. So ukijaribu kumwambia tutafanya hivi, tutafanya hivi, hana hata hiyo nguvu, hata hataki kujaribu tena. Yeye anataka tu ufanye tu miujiza, kila kitu iende. Na kuna nyota zingine zinahitaji a longer process kurudisha kuliko zingine. Zingine unaweza rudisha instant, like ina depending in a case by case. So it's very important to have the knowledge of at least what you're getting yourself into. Ni nyota gani unajaribu kurudisha, itarudishwa kivipi, ikirudi ni nini ita happen, ama ikikaribia kurudi ni nini na happen, so that you can be at peace knowing what is happening in your life.